Kuna mgogoro wa eneo? Kwa hiyo mnaridhika eneo lote ni la Simbamwene. Sasa kule waziri amesema, na mimi nakubaliana alifai. Sasa nyinyi mna eneo lingine? Liko wapi? Liko hapo juu. Mnaweza kunionyesha? Lisiwe la fidia lakini. Lakini pia kama Simbamwene ana eneo lingine zuri, ni wewe huyo huyo. Huyo huyo. Mimi Simbamwene simjui, lakini asije akatamani udiwani hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nataka niseme hivi. Madam jambo hili halina mgogoro, eneo halina shida, shida ni mahala pa kujenga, na mnasema mna eneo lingine. Kesho juma ngapi? Huyo hapo kamishna wa ardhi atakuja, atakuja mtu wa elimu na huyo mazingira huyo. Kesho asubuhi Simbamwene, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani na baadhi ya viongozi mtakaokuwa tayari, mkaonyeshane, wakiridhika ndio hapo kutakapojengwa shule. Kesho waje, wasiporidhika waonyesheni sehemu nyingine, wasiporidhika sehemu nyingine. Na wao kama kuna eneo wataliona watasema hili eneo la nani? Kama la ndugu yangu Simbamwene, kama yuko hapa, kama hayupo mtampelekea taarifa, hilo hilo ndio litakuwa tunalichukua. Kwa hiyo issue ya shule tumemaliza. Au bado kuna mtu ana jambo? Tunataka maendeleo. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa fedha ambazo amezileta, na hasa kuwaletea wananchi wa Homboza. Lakini washukuru wana Homboza kwa kuwa watu wa maendeleo. Yako maeneo masaa yote ni migogoro tu. Hata lisilokuwa na mgogoro wanataka watengeneze mgogoro. Na wengine wanataka ardhi sio kwa sababu wanahitaji kwa ajili ya kujiendeleza, wanataka wachukue ili wakauze kwa watu wengine. Nyinyi wana Homboza mmeonyesha ukomavu. Mmesema hadharani hakuna mwenye mgogoro, na nikasema mwenye mgogoro anyoshe mkono, sioni mpaka sasa hivi anayenyosha mkono. Kwa hiyo swala la ardhi tumefunga. Kamishna wa ardhi, kama kutatokea mgogoro mwingine mwambie aende mahakamani. Tuna mambo mengi ya kushughulikia maendeleo, hatuna mambo ya kukaa tunahangaika na mtu mmoja. Sasa na nyinyi msije mkageuka, maana na nyinyi msije hapa mkaje mkasema mkuu wa mkoa alikuja tulimgundua na shamba lake ndio maana tulishindwa kuongea. Kwa hiyo naomba sana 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 kwamba siku nyingine akijitokeza mwingine akataa kuwachafueni, muendelee kuwa na msimamo huu. Siku mkihitaji ardhi kama mlivyohitaji ya shule, mmeongezeka, Simbamwene hajalilima rota, anahitaji kukaa na wenzake vizuri, mtamwomba na yeye ni muungwana, kama anaweza kutoa eneo la shule atawapeni, lakini sio kuchafuana.